Timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania Bara, mitaa ya Msimbazi Kariakoo, leo imewaleta wawakilishi wao visiwani Zanzibar wakiongozwa na kocha wao ambaye kwa sasa anajishughulisha zaidi na timu za vijana, Suleiman Matola, katika majaribio ya vijana ambayo yanatarajiwa kufanyika siku tatu katika viwanja vya Mao mjini Unguja. Huku leo zoezi hilo likianza rasmi na vijana kujitokeza kwa wingi, huku baadhi yao kupata nafasi ya kuchaguliwa na viongozi hao. Miongoni mwa waliochaguliwa ni pamoja na vijana hawa wawili. Hebu tukawasikilize wamejisikiaje baada ya kupata nafasi ya kuchaguliwa.
Muhammad Salim Nasor.
Kwa jina anaitwa Muhammad Khamis Harun.
Tumeona amekuja katika training ya Simba, labda kwa binafsi mmoja mmoja, taarifa mlipata vipi?
Mimi aliniambia mwalimu wangu kuwa kesho watakuja watu kutoka Dar Simba Sport Club, watakuja kufanya training hapa kuangalia vipaji. Ndo leo imefika na mimi ndo nimefika katika training hii na nimefanya training mpaka sasa hivi, alhamdulillah nimeshamaliza training.
Mohamed, wakati unawasili tayari umefika asubuhi, umefika uwanja wa Mao, unaambiwa vaa jezi, ingia uwanjani. Binafsi kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha tu, sikuwa na hofu.
Hukuwa na hofu yoyote? Mmeenda kucheza, mmetoka, tumeshuhudia mwalimu aliwaita kwa pamoja pale, akawa na wahoji kabla ya mpira kumaliza, nadhani ilikuwa ni half time. Labda aliwaambia kitu gani na mlijisikiaje baada ya kueleza?
Sasa alivyotuita pale tumejisikia faraja na akatupa maelekezo na tukaenda kuyafanya katika kiwanja manake amewafurahisha kidogo.
Mpira umemaliza, tumeona walimu wamewaita na tukaona kabisa wanawaandika katika vitabu vyao. Labda muelezee watazamaji ni kipi kilichoendelea.
Walitupa taarifa kuwa kwamba kesho saa 3 kamili tumeshafika hapa, sisi ndo tayari, manake katika usajili wao sisi ndo tayari, na tuwasubiri wenzetu watakaoangaliwa sasa hivi na kupewa taarifa ya kesho kufika na wao.
Kwa hiyo kinachoendelea kesho tayari mnaenda moja kwa moja kwamba mnapita au kunaendelea na mchujo kwa kesho?
Kwa sisi walivyotuambia pale, sisi tayari tunawasubiria wenzetu.
Mnawasubiria wenzenu kwa ajili ya safari.
Hatujaweza kujua cha kesho vipi.
Labda mnaweza kuambia nini walioko mtaani ambao wana kipaji lakini hawakupata taarifa au wamepata ila hawaamini?
Wakipata taarifa kama hizi wasikate tamaa, waje katika viwanja waoneshe kipaji chao. Haiwezi jua Mungu kakuandikia wapi utapata kheri yako
Mungu yuko pamoja na sisi.
kabisa.
Nashukuru sana.
Hii ni fursa
Asante. Kwa wachezaji wa Kizanzibari, kwani zoezi hilo linatarajiwa kuendelea Alhamis, Ijumaa pamoja na kutamatika Jumamosi. Kwa update mbalimbali za michezo, endelea kufuatilia Nyanga TV.